Jambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Serikali ya Tanzania imesema kuwa katika kipindi cha miaka 5 ya kupitia kongamano la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali, serikali imeendelea kutambua mchango wa mashirika hayo. Marekani imeliwekea vikwazo kundi lenye silaha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linalofanya kazi na serikali ya Kinshasa, chama cha ushirika cha uchimbaji madini nchini humo na makampuni mawili ya Hong Kong. Na katika michezo, timu ya Yanga Sports Club imewasili nchini Rwanda tayari kwa ajili ya kuvaana na Rayon Sports kwenye mchezo wa kirafiki unaotarajiwa kuchezwa kesho Ijumaa. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Brown Tinda. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Daktari Dorothy Gwajima amesema kuwa katika kipindi cha miaka 5 ya kupitia kongamano la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali, serikali imeendelea kutambua mchango wa mashirika hayo. Kwa mujibu wake ni kuwa serikali inaendelea kutatua na kutafuta ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazokabiliana nazo ili kukuza ustawi wa maendeleo. Undani wa taarifa hii anao mwanahabari Lecho Mgala.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema kuwa katika kipindi cha miaka 5 kupitia kongamano la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali, serikali imeendelea kutambua mchango wa mashirika hayo.
Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa kuzingatia umuhimu wa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo na ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla, pamoja na hatua mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukuliwa na serikali katika kuimarisha mazingira wezeshi kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, ndiyo maana kwa miaka 5 mfululizo majukwaa ya mwaka yamehudhuriwa na viongozi wakuu wa kitaifa. Mathalani, mwaka 2021 mgeni rasmi alikuwa Rais. Mwaka 2022 mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mwaka 2023 mimi, yani makamu wa rais, ndiyo nilikuwa mgeni rasmi. Mwaka 2024 mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Hivyo ushiriki wa viongozi hawa wa kitaifa unadhihirisha jinsi ambavyo serikali inathamini sana mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika nyanja mbalimbali za kuwaletea wananchi maendeleo. Makofi ili tena wakija irudiwe rudiwe.
Pia Gwajima ameongeza kwa kusema serikali inathamini sana mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali hapa nchini.
Angeendelea kusema, kama ilivyoelekezwa katika risala ya Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali iliyosomwa na mwenyekiti wenu ndugu Jasmine Makala, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa changamoto ambazo zimekuwa zikikabili sekta ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Nimefarijika sana kusikia baraza lenu limekuwa likishirikishwa kikamilifu katika mchakato wa uanzishwaji wa mfuko huu wa ruzuku wa mashirika yasiyo ya kiserikali, utoaji maoni kuhusu sheria za kodi kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, utoaji wa maoni kuhusu mahitaji ya kikodi ya sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali kwenye Tume ya Rais ya Kutathmini na Kushauri kuhusu masuala ya kodi, ambapo nimejulishwa kwa mara ya kwanza na Kongo imepata fursa ya kupeleka maoni ya kisekta. Hebu bodi ile kwa mara ya
Mashirika yasiyo ya kiserikali yanakumbana na changamoto mbalimbali, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema itasaidia kutatua changamoto hizo. Rachel Mgala, Dream Media Habari.
Kutokana na changamoto ya ajira, vijana wengi wameamua kujiajiri ama kufanya kazi ngumu ili kujiingizia kipato licha ya changamoto lukuki wanazokutana nazo katika utendaji wao wa kazi wa kila siku. Miongoni mwa kundi hilo ni watu wanaotumia nguvu zao za mwili kubeba mizigo mizito katika soko la Soweto jijini Mbeya, ambao kilio chao kikubwa ni ujira mdogo ambao hauendani na kazi wanazozifanya licha ya kukabiliana na athari nyingi ikiwa ni pamoja na Na kuumia. Ili kuziangazia zaidi changamoto wanazokutana nazo vijana wanaobeba mizigo katika soko la Soweto jijini Mbeya na suluhisho la changamoto zao, tuungane na mwanahabari.
Ukajitambulisha majina yako. Ndio. Ehe.
Kwa majina naitwa Robert Daudi Nyoni.
Ndio.
Mimi nafanya kazi huu mtaa, yani nafanya kazi soko la Soweto mtaa wa Samaki.
Ndio.
Kazi yangu kubwa sana kushusha mizigo na kuuza maboksi ya haja ya kufungia wateja.
Ndio. Umekuwa ukifanya kazi ya kubeba mzigo kwa muda gani hapa Soweto?
Toka ni muda mrefu sana, toka mwaka 2007 mpaka sasa hapa.
Ndio.
Ndio.
Kwa siku ya kawaida kazi yako inaanzia saa ngapi niseme na kuisha muda gani?
Hapa asilimia kubwa kazi inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kuna kazi zile za dharura unaweza kufanya mpaka saa, unakuta wanamwambia subiria mzigo, unasubiria mzigo mpaka saa 4 saa 5 nirudi nyumbani.
Sawa. Pengine ni aina gani ya mizigo ambayo sana sana huwa unabeba au kuna tofauti na mizigo hii hapa inaonekana hapa?
Asilimia kubwa mizigo ninayoshusha hapa samaki, dagaa na chakula cha mifugo kwa mfano pumba na vumbi ya dagaa.
Ndio. Ndio. Tukihamia upande, ni changamoto gani ambazo mnazokutana nazo kama nyinyi wabeba mizigo wa hapa soko la Soweto?
Changamoto kubwa kuna ulipaji, baadhi wengine wanalipa vizuri, kuna wengine kuna yale maelewano au wanasumbua kulipa, wanatoa hela wanaotaka wao, ndio changamoto kubwa sana.
Ndio. Sasa pengine ukitokea labda mmeshindwa kuelewana kwenye malipo, ni kitu gani mnachokifanya nyinyi?
Yaani ikitokea kama tumeshindana na yule mhusika na inabidi toa pole, kwa sababu gani inabidi lazima toa pole, maana kwa sababu sisi hatuna ofisi, ofisi yetu iko ni migongo yetu.
Au umetokea
Kwa hiyo hatuna cha kuamua, hatuna sehemu ya kupeleka, kwa sababu yeye anachojivunia yeye ana store.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Patrick Linda.
Na tukianza na habari za kimataifa, tukiangazia nchini Sudan, MSF ilieleza kuwa eneo hilo kubwa la magharibi ambalo limekuwa uwanja wa mapambano makali kwa zaidi ya miaka miwili kati ya jeshi na kikosi cha wanamgambo wa RSF ndilo lililoathirika zaidi na mlipuko huo ambao umeendelea kwa mwaka mzima. Taarifa ya MSF imedokeza kuwa katika wiki moja iliyopita madaktari walio Darfur waliohudumia wagonjwa zaidi ya 2300 na kuripoti vifo 40. Kwa jumla, MSF ilisema kufikia tarehe 11 Agosti vifo 2470 vilivyohusishwa na kipindupindu vimeripotiwa kati ya visa vinavyoshukiwa kufikia 99,700. MSF ilieleza kuwa uhamishaji mkubwa wa raia kutokana na vita nchini Sudani umechochea mlipuko huo kwa kuwanyima watu maji safi kwa matumizi ya usafi wa msingi kama kuosha vyombo na chakula. Watu wanapata wastani wa lita 3 za maji kwa siku, chini ya nusu ya kiwango cha dharura cha lita 7.5 kwa mtu kwa siku kinachohitajika kwa kunywa, kupikia pamoja na usafi. Na tukiangazia huko Gaza, wakati mazungumzo ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza yanaendelea na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akitangaza azma ya kuudhibiti ukanda huo, pendekezo la kuundwa kwa kikosi cha pamoja cha milki za Kiarabu kwa ajili ya kuusimamia na kudumisha usalama baada ya vita limeibuka upya. Kwa mujibu wa mpango wa Netanyahu ambao umekumbana na upinzani mkubwa wa ndani na nje ya Israel, kuwa vikosi vya Israel vitadhibiti ukanda mzima wa Gaza, kuwaondoa kikamilifu wanamgambo wa Hamas na baadaye kuukabidhi usimamizi kwa vikosi vya mataifa ya Kiarabu. Katika kikao chake cha hivi karibuni, Baraza la Usalama la Israel liliidhinisha mpango wa kuukalia mji wa Gaza, lakini alikutoa maelezo ya kina kuhusu namna ya kudhibiti ukanda mzima. Mkuu wa majeshi wa Israel alitoa idhini ya awali kwa kile alichokiita wazo kuu la kutoa udhibiti wa jiji la Gaza. Patrick Linda, Dream Media habari.
Na mtazamaji huyo ni Patrick Linda katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, timu ya Yanga Sports Club imewasili nchini Rwanda tayari kwa ajili ya kuvaana na timu ya Rayon Sports kwenye mchezo wa kirafiki unaotarajiwa kuchezwa kesho Ijumaa. Huyu hapa Haminu Juma akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Mchezaji wa Simba Sports Club Saleh Karabaka mwenye umri wa miaka 24 amezungumzia wakati mgumu alioupata baada ya kupokea taarifa kuwa atajiunga kwa mkopo na klabu ya Namungo FC yenye maskani yake huko Ruangwa mkoani Lindi. Karabaka ameyasema hayo akiwa kambini na klabu yake ya Simba Sports Club baada ya kumaliza mkataba wake wa mkopo na Namungo FC iliyomaliza ligi ikiwa nafasi ya 9 na alama 35.
Kwenye michezo 30 ya ligi kuu msimu uliopita. Mchezaji huyo amegusia ushindani mkali wa namba kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu Fadlu Davids na kusema licha ya ongezeko la wachezaji wapya waliosajiliwa na timu hiyo kuelekea msimu ujao, bado atajitahidi kupambana na kupigania nafasi kwenye kikosi hicho chini ya mwalimu huyo ili aweze kusalia kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa muda mrefu zaidi. Klabu ya Chelsea inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza na bingwa wa michuano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu imeahidi kutoa bonasi za wachezaji wa timu hiyo kwa familia ya Diogo Jota na kaka yake André Silva waliopata ajali na kupoteza maisha mwezi Julai mwaka huu, huku ikikadiriwa kiasi cha jumla ni dola milioni 15.5, ambapo kila mchezaji atatoa dola 500,000 kama sehemu ya pole kwa familia hizo. Ikumbukwe Diogo Jota ni nyota wa kimataifa wa Ureno na klabu ya Liverpool ya pale nchini Uingereza, huku ndugu yake André Silva alikuwa akicheza ligi daraja la pili nchini kwao Ureno. Na hizo ndio habari za michezo. Mimi ni Hamim Juma, Dream TV.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbusha tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Serikali ya Tanzania imesema kuwa katika kipindi cha miaka 5 ya kupitia kongamano la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali, serikali imeendelea kutambua mchango wa mashirika hayo. Marekani imeliwekea vikwazo kundi lenye silaha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linalofanya kazi na serikali ya Kinshasa, chama cha ushirika cha uchimbaji madini nchini humo na makampuni mawili ya Hong Kong. Na katika michezo, timu ya Yanga Sports Club imewasili nchini Rwanda tayari kwa ajili ya kuvaana na Rayon Sports kwenye mchezo wa kirafiki unaotarajiwa kuchezwa kesho Ijumaa. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.